Fanyika, ulikuwa ukimzungumza Jonathan Ikangalombo na ulisema inawezekana ikawa miongoni mwa wachezaji hatari katika mchezo ule wa dabi kama watapata nafasi. Uhatari ambao ulikuwa unaosema pengine ndo huu.
Yes, huyu kucheza na winga ambaye yupo more direct ni kazi ngumu sana. Kuna muda unatamani kucheza na winga ambaye ukipiga buti ya kwanza ya pili hawezi tena kureface goal lako, lakini kucheza na mchezaji ambaye kila unapojitahidi wewe kumkaba kiuni, kwa watoto wa mtaani wanasemaga kumkaba kisela zaidi, anakuwa yeye yupo spirit sana kuja upande wako. Yani yeye ana enjoy zaidi kucheza na defender ambaye anamkamia, atamfanyia vitu vingi vya ovyo, kwa sababu ana nguvu kubwa sana akiwa na mpira, anaweza jinsi gani ya kugadi mpira, speed yake anapokuwa na mpira mguuni, jinsi anavyo strike ule mpira kuelekea mbele. Kwa hiyo ule uthubutu wake ndio inaweza ikawa silaha kubwa ambayo inamfanya Jonathan Ikangalombo leo hii anavaa jezi ya Young Africans. Nilisema hichi kitu lakini hakuna mtu ambaye alikitilia maanani kwa sababu hajapata dakika nyingi sana za kucheza. Lakini kadri anavyozidi kupata dakika nyingi za kucheza anazidi kurudisha ile confidence yake ambayo alikuwa ameipoteza, kwa sababu unapaswa kutambua huyu ni mchezaji ambaye tokea ameondoka AS Vita yapata karibia miezi miwili kama sio mitatu hajapata nafasi ya kucheza mechi yoyote ya mashindano.
Ndio.
Kwa hiyo kwa muda mrefu sana mchezaji akiwa amekaa nje pasipo kupata mechi yoyote ya mashindano, kuna kitu ambacho automatically kinapungua, confidence yake lazima itapungua. Kwa anahitaji zaidi kucheza ili mradi aweze kugain ile confidence yake. Lakini hichi tunachokuja kukiona sasa hivi kwa Jonathan Ikangalombo ndio kitu ambacho alikuwa anakifanya tokea akiwa na AS Vita Club, ndio kitu ambacho alikifanya hata kwenye chani ambayo alifanikiwa kucheza akiwa na timu ya DRC Congo. Kwa hiyo Young Africans hapa mimi sina shaka nao la zaidi, yani labda iwe sio bahati yake. Unajua kuna mchezaji anaweza akawa mzuri kule alikotoka, lakini akaja kuna sehemu akashindwa kuonyesha kile kitu ambacho kilifanya watu kuelekea kumsajili. Tunaona hata kwa Joshua Budo Mutale alikuwa mzuri akiwa kule Zambia, lakini amekuja Tanzania ameshindwa kuonyesha yale makali yake. Lakini kwa upande wa Jonathan Ikangalombo, hichi anachokifanya nadhani kitakuwa kina muendelezo zaidi.
Ndio.